Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Hapa ni Day 2 News, karibu kwenye kijiwe chetu cha siasa. Tunakutana hapa na kuchambua masuala mbalimbali yanayohusu siasa za hapa kwetu nyumbani Tanzania. Mimi ni Zungu, niko na mwenzangu Charles, nyuma ya kamera ni Amos Multimedia. Kwa siku ya leo tunamleta kwenu mabibi na mabwana, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wa jimbo la Ruangwa, huyu ni Kassim Majaliwa ambaye ameingia katika headline za vyombo mbalimbali vya habari kutokana na uamuzi ambao aliuchukua siku zilizopita mara baada ya kutangaza kwamba hatogombea tena ubunge pale Ruangwa, hatua ambayo iliwashtua watu wengi, hasa ukizingatia zilipita siku chache tu tangu atangaze ya kwamba atagombea ubunge tena Ruangwa na kutamani kuendelea kuwawakilisha wananchi wa Ruangwa, lakini hafla bin vu mara baada ya siku kadhaa akaona basi isiwe tabu, mie sitogombea tena.
Mheshimiwa Spika, nawashukuru sana pia Wanaruangwa kwa kuniunga mkono na kunipatia ushirikiano katika kipindi chote nilipokuwa nikitekeleza majukumu ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninatambua wakati mwingi nimekuwa nje ya jimbo letu nikitumikia taifa, lakini Wanaruangwa wameendelea kuniunga mkono. Nitumie nafasi hii kusema asanteni sana. Namwomba Mwenyezi Mungu azidi kuimarisha mshikamano uliopo kati yetu sote, na naomba kuwajulisha kuwa nakuja kuchukua fomu na kuomba ridhaa yenu tena.
Kuna nini kinaendelea? Ni nini kimempata? Mbona ghafla hivi? Siasa za CCM zinaendaje endaje na za hapa kwetu nyumbani Tanzania kwa ujumla? Kuna nini? Kuna nini? Huyu hapa CharlesWilliam, tuna maswali mengi sana ya kumuuliza, na hapana shaka swali la kwanza liwe mbona imekuwa ghafla sana. Alhamisi tulikuwa Dodoma pale, alitangaza ataendelea. Tumelala Ijumaa, tumemka Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, siku kama tatu hivi nne, anasema hapana, sitoendelea tena. Imekuwa ghafla. Kwa nini ghafla hivi?
Nadhani ukiona mtu wa hadhi ya juu kama waziri mkuu wa nchi anatangaza mipango yake hadharani, alafu anapangua mipango yake hadharani ndani ya siku chache, kunakuwa kuna jambo kubwa limemkuta. Kwa hiyo unaweza kutumia lugha mbalimbali kuelezea, lakini ni lazima kuwe kuna jambo kubwa limetokea.
Yaani kuna namna lazima.
Kwa sababu Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kipindi cha nyuma alishaonesha kwamba hatagombea tena ubunge, lakini baadaye akarudisha nia yake ya kugombea ubunge na akaiweka wazi. Na alivyoweka wazi ikabidi hata wale waliokuwa wanajiandaa kugombea ubunge pale Ruangwa wakarudi nyuma kidogo, maanake wanajua jabali linakuja.
Wewe wapoe.
Na jabali likiwa linaporomoka kutoka mlimani, mtu yoyote mwenye busara ili asivunjike miguu huwa anapisha kwenye hiyo njia ili jabali lishuke.
Lipite zake na mambo yake, ndio.
Kwa hiyo ilipotokea ametangaza kurejea na akawa anasisitiza, manake hajatangaza mara moja, alikuwa anaendelea kusisitiza. Bungeni ilikuwa ni mara yake ya mwisho kuweka wazi na wabunge wengi walimshangilia.
Kofi ilikuwa mengi.
Sasa nini kinaweza kaa kimetokea? Nadhani ni kukutana na mawazo mbadala. Mawazo mbadala kwamba hicho ambacho unakifikiria kwa wakati huu kwenda kukifanya kinaweza kikafanyika kingine ambacho ni hiki. Mawazo mbadala. Manake wazo lake la kwanza lilikuwa ni kugombea. Sasa ili uache kugombea ni lazima ukutane na mawazo mbadala. Mawazo hayo yanaweza kama yametoka wapi, ni mawazo gani, na ni mawazo ambayo ameyaona yana uzito au msingi kiasi gani. Hilo ni fumbo kwangu mimi, fumbo kwako, fumbo mpaka kwa baadhi ya watu wake wa karibu. Ipo tu minong'ono ambayo sasa minong'ono inabaki kuwa minong'ono kama ambavyo
Minong'ono gani bwana Charles? Wewe ngoja ngoja. Wewe unasikia minong'ono gani bwana Charles? Minong'ono gani unaisikia?
ipo minong'ono
Hebu tunong'one.
kwamba anaweza kuja kupewa majukumu ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye siku chache zinazokuja au miezi michache inayokuja huko mbele. Kwa hiyo kwa sababu angerejea ndani ya bunge, Ilivyoonekana ni kama Rais Samia Suluhu Hassan tayari anao mpango mwingine iwapo atachaguliwa na wananchi kuwa rais, anao mpango wa kucheza kete nyingine ya waziri mkuu. Kwa hiyo katika mazingira hayo ipo minong'ono kwamba pengine ameshauriwa kwamba kuna nafasi nyingine ndani ya chama ambayo atapewa dhamana hiyo na chama. Kwa hiyo nafasi ya kuwa mbunge ndani ya bunge, alafu nafasi hiyo mpya ambayo inatazamiwa ndani ya chama inaweza ikawa anakosa sasa muda wa kutosha wa kushughulikia hiyo nafasi nyingine ambayo pengine imetazamwa. Sasa hii ni minong'ono, wapo wanaonong'ona na kutaja nafasi mbalimbali. Wengine wanataja nafasi ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ambayo inashikiliwa na Dr. Emmanuel Nchimbi, kwamba baada ya uchaguzi kumalizika Dr. Nchimbi atakuwa makamu wa rais kama Chama cha Mapinduzi kitapata dhamana. Maana yake nafasi ya katibu mkuu wa chama itakuwa iko wazi. Na wengine wanataja nafasi zingine kwamba kwa sababu Chama cha Mapinduzi pia kina uchaguzi mkuu wa chama wa mwaka 2027, kinaweza kikapangua safu yake, ukiacha mwenyekiti ambaye matarajio ni kwamba atabaki yule yule, lakini makamu mwenyekiti bara, katibu mkuu na kadhalika, hizo nafasi ambazo zinaweza zikapata watu wapya. Kwa hiyo ipo minong'ono kwamba pengine Kassim Majaliwa, Kassim hizo nafasi katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Taifa na makamu mwenyekiti bara, pengine ni nafasi ambazo zinaweza zikaangukia kwake siku za mbeleni. Ni karibu kiasi gani au ni mbali kiasi gani mpango huo hatujui, mimi na wewe tunazungumzia minong'ono.
Na hapo hapo kwenye minong'ono watu wanaweza wakawa wanapima, wanasema anyway, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ama nafasi nyingine atakuwa ameshuka ama amepanda, ametoka kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pengine mara akaenda kuwa katibu mkuu wa CCM. Watu wanaweza wakawa sawa wanalinganisha which is which. Ha?
Angekuwa ametenguliwa uteuzi, unatenguliwa uteuzi, ulikuwa waziri mkuu ukatenguliwa uteuzi afu ukateuliwa kuwa katibu mkuu wa chama, unaweza kujadili kwamba hapa amepanda ameshuka kwa kuchungulia kwenye engo mbalimbali. Lakini Majaliwa, Kassim Majaliwa amemaliza awamu yake. Of course haijamalizika bado, lakini inaenda kukoma uchaguzi utakapofanyika Oktoba na rais atakapokuwa anateua waziri mkuu mwingine. Kwa nafasi yake kukoma kwake ukitazama unaona ni miezi mitatu mbele. Sasa kwenye hayo mazingira, nafasi kama ya katibu mkuu kwenye chama ni nafasi kubwa, kwa sababu nafasi atakayokuwa nayo kama angeenda kugombea akawa mbunge, angekuwa ni mbunge tu. Ingekuwa labda rais ana mpango kwamba huyu aje kuwa waziri mkuu wake, angemwambia, angemnong'oneza tu kwamba bado nakuhitaji kagombee, kwa sababu huwezi kuwa waziri mkuu bila kuwa mbunge. Kwa hiyo ingekuwa anamuhitaji awe waziri mkuu, aendelee kuwa waziri mkuu. Of course amekaa waziri mkuu miaka 10 na hakuna waziri mkuu ambaye amewahi kukaa nchi zaidi ya miaka 10. Kwa hiyo angekuwa maana yake ni kwamba uwezekano mkubwa ilikuwa ni kwamba hata angeshinda ubunge angerudi kuwa mbunge wa kawaida na waziri mkuu mstaafu. Sasa ukiwa katibu mkuu wa chama haizuii wewe kuendelea kuwa waziri mkuu mstaafu. Lakini katibu mkuu wa chama na mbunge wa kawaida, katibu mkuu wa chama ni mtu mzito. Katibu mkuu wa chama ndio injini ya chama. Katibu mkuu wa chama ndio anaendesha shughuli za chama za kila siku. Ndo kama yeye ana remote ya kugusa huku na kule, watendaji wa chama nchi nzima waweze kukimbizana. Kwa hiyo ni nafasi kubwa kwa mtu ambaye kama angekuwa ni mbunge tu peke yake, maana yake ingekuwa ndani ya chama hakuna ukubwa wote, lakini ndani ya serikali anabaki tu waziri mkuu mstaafu. Sasa kwa kuwa katibu mkuu, kama itatokea, maana yake atakuwa yupo kwenye nafasi kubwa sana ndani ya chama, lakini nafasi ambayo pia anaheshimika kwa kiasi kikubwa sana ndani ya serikali. Lakini usisahau waziri mkuu mstaafu hata akikaa tu nyumbani kwake, heshima yake kwenye nchi inakuwa ni kubwa, bado anapewa ulinzi, bado analipwa kiwango fulani cha mshahara.
Percent ya waziri mkuu aliyopo, bado kuna posho, bado kuna usafiri na kila kitu. Ukishakuwa waziri mkuu mstaafu, ukishakuwa makamu wa rais mstaafu, ukishakuwa rais mstaafu, ukishakuwa spika mstaafu, tayari kuna maslahi yako yamelindwa kisheria na kikatiba kwa mujibu wa taratibu ambazo zimewekwa.
Inavyoonekana ni kama Doto Biteko hivi ndio chaguo la kwanza, kwamba japo ni mapema, lakini inawezekana yeye ndiyo mrithi kwa sababu tayari alishasogezwa karibu pale akawa naibu waziri mkuu. Inawezekana yeye ndiye kwa hesabu za kisiasa, kwa matarajio ya hesabu za kisiasa zile wanasema calculation.
Wengi wanatazama hivyo, wengi wanasema hivyo, lakini katika uwanja wa siasa hata masaa mawili yanatosha kumaliza au kubadilisha mpango uliopangwa kwa miaka mitatu. Mpango uliopangwa miaka mitatu unaweza kubadilika ndani ya saa 2 za majadiliano au saa 2 za taarifa fulani au saa 2 za mkakati fulani. Mambo yote yakabadilika. Wengi wanamtazama Doto Biteko, Doto Mashaka Biteko kwa sababu ukimtazama kwenye hii miaka ambayo amekuwa naibu waziri mkuu, amefanya kazi nzuri, ni mtu muungwana mbele ya umma, ni kiongozi ambaye si mjivuni, ni kiongozi ambaye ana misimamo inapokuja masuala ya msingi kabisa ya nchi. Utamuona akisema kwa dhati, kwa matamshi yake na kwa haiba yake, watu wengi wanavutiwa naye. Kwa hiyo wanatazama kama mtu ambaye anastahili kushika nafasi hiyo. Lakini nafasi hii ni maamuzi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akishauriana na makamu wake wa rais. Kwa hiyo Rais Samia kama atachaguliwa baada ya mashauriano na makamu wake wa rais Dr. Emmanuel Nchimbi, watakuja na chaguo ambalo linaweza likawa kama wengi wanavyofikiri Doto Mashaka Biteko, au wakaja na mtu mwingine tofauti. Pamekuwepo surprise mwaka 2015, watu wengi walikuwa wanatazama mawaziri waandamizi ndani ya serikali ya Rais Kikwete kama mmojawapo ndiye angeweza kuteuliwa kuwa waziri mkuu wa Dr. John Pombe Magufuli. Dr. John Pombe Magufuli alichagua kumteua Kassim Majaliwa, mtu ambaye hakuwahi kuwa waziri kwenye wizara yoyote. Nafasi kubwa alioshika ni unaibu waziri, yani hajawahi kuwa waziri kamili, ni naibu waziri akiwa anamsaidia majukumu waziri. Rais Magufuli busara yake akasema, mimi nataka huyu aliyekuwa naibu waziri tu ndiye awe waziri mkuu wangu. Na watu walikuwa wamepatwa na mshtuko, yalikuwepo majina mengi ya mawaziri waandamizi wanaotajwa, waliwekwa kando wote, akaja mtu huyo.
Nilipata shida sana namna ya kumtafuta, na hili nalisema kwa dhati, wala siwafichi. Wapo waliokuwa mawaziri, wapo waliokuwa manaibu waziri, wapo waliokuwa wabunge. Kwa hiyo nilikuwa na mtihani mkubwa, na mtihani huo ilibidi nimuombe sana Mwenyezi Mungu anisaidie. Siku ya mwisho ya kutangaza jina, na nakumbuka siku hiyo sikulala vizuri. Jina lililokuwa linakuja ni la Majaliwa Majaliwa. Sikuwa nimemueleza, na ndiyo maana lilipotamkwa jina lake kwenye bungeni alianza kulia.
Lakini hata Rais Benjamin William Mkapa, uteuzi wa Frederick Sumaye ulishtua watu wengi, kwa sababu alikuwa sio waziri mwenye nguvu, sio waziri mwandamizi, sio waziri mwenye ushawishi, na yeye alitoka kwenye unaibu waziri akaenda straight kuwa waziri mkuu wa serikali ya Rais Benjamin William Mkapa. Mshtuko mkubwa ulitokea pale. Na Rais Samia sasa kwa mara ya kwanza atapata nafasi hiyo ya kuteua waziri mkuu, kwa sababu hapa aliamua kuendelea na waziri mkuu aliyemkuta. Alikuwa na uwezo wa kubadili na kuteua mwingine, lakini alichagua amalize na Kassim Majaliwa. Kwa hiyo atakuwa na mawazo gani kichwani mwake na washauri wake watashauriana naye jambo gani?
Ni jambo la kusubiri na kuona, lakini wapo watu wengi ndani ya serikali ambao wanazo sifa zinazotosha kwenye nafasi ya waziri mkuu. Sifa za waziri mkuu kwa maana ya uzoefu wenyewe ndani ya serikali, iwe ni kwenye baraza la mawaziri au hata nje ya baraza la mawaziri, wapo wana CCM wengi na wapo viongozi wengi wa serikali ambao wanazo sifa za kushika nafasi hiyo ya waziri mkuu. Kwa itakuwa ni mapenzi, fikra na majadiliano ya rais na wasaidizi wake, na uongozi huu unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo Mungu atamuongoza, anaweza akaamua aende na mtu yoyote miongoni mwa wabunge wa CCM kulingana na sifa ambazo wenyewe watajiridhisha.
Day2 News ilikuwa ikimchambua Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa na yale ambayo yametokea, lakini pia matarajio.
Yes, nilikuwa nataka kusema pia kimkakati, kwa mfano mimi ningekuwa miongoni mwa wanamkakati wa ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mimi CharlesWilliam ningekuwa miongoni mwa wanamkakati wa ndani ya CCM kwenye mazingira kama haya, Kassim Majaliwa Kassim ndiye angekuwa campaign manager wa Rais Samia Suluhu Hassan. Kimkakati.
Wewe ungekuwa mtu wa ndani wa CCM mwanamkakati, ungemweka Kassim Majaliwa kuwa campaign manager wa Rais Samia. Kwa nini?
Ningeweza kushawishi hivyo au kushauri hivyo, ningekuwa nipo ndani.
Kwa nini?
Kwa sababu moja ni mtu ambaye ana nguvu na mvuto kwa wananchi, la kwanza. Lakini la pili ni mwanasiasa ambaye ana uwezo wa kuzungumza na akaeleweka vizuri na wananchi. Na Rais Samia kwa kazi kubwa ambayo imefanyika yeye na Majaliwa wakishirikiana. Ukumbuke kwamba Kassim Majaliwa na Dr. Samia Suluhu Hassan waliingia pamoja 2015. Mmoja akiwa waziri mkuu, mmoja akiwa makamu wa rais. Na kwa matamshi ya Rais Magufuli zamani, hata wao wenyewe ni kwamba wamepitia nyakati nyingi. Rais Magufuli utakumbuka alipoingia, kuna wakati alitulia tu bila kuwa na baraza la mawaziri. Yaani akatulia kwanza, akawa anakomandi vitu vinaenda kupitia waziri mkuu wake na makamu wake wa rais, wanatumwa wanakimbizana na matukio. Ehe. Na baadaye akaanza kudonoa mawaziri wachache. Kwa hiyo Rais Samia amefanya kazi na Kassim Majaliwa wakati ule ni makamu wake wa rais miaka 5.5 na amefanya naye kazi miaka 4.5. Kwa mtu wa namna hii anapoenda kuzungumza kuhusu kwamba mpeni dhamana mtu huyu kwa mara nyingine tena, kwa sababu mimi nimefanya naye kazi, kazi zake nimeziona, uwezo wake nimeuona, anaweza kuzungumza lugha ambayo kuna wananchi wa kawaida wanaifeel. Sasa kimkakati, kwa kuangalia kwamba Chama cha Mapinduzi kinataka ushindi mkubwa, sisemi kwamba wasipomtumia wapati ushindi mkubwa, kwa sababu chama chao kina mtandao mpana wa kutokea huku chini kwa mabalozi wa shina. Utakutana na bendera CCM inapepea katikati ya pori huko kwenye kijiji. Yes, mtandao wao ni mpana sana. Kwa hiyo ni faida yao kubwa. Lakini unapomtumia mwanasiasa aina ya Kassim Majaliwa ambaye anaonekana bado anapendwa na wananchi, ambaye amefanya kazi kama waziri mkuu kwa miaka 10 na bado siasa za sasa hivi zinaonekana zinafanana na yeye au anaeleweka katika mazingira ya siasa za sasa hivi, basi kwenye kutafuta ushindi wa kishindo au wa kimbunga, mimi ningekuwa mwanamkakati pale ndani nasema Kassim Majaliwa awe campaign manager kwenye ile timu ya kampeni itakayoongoza, yeye awe campaign manager kabisa, ashambulie katika majukwaa na mgombea mwenyewe akizunguka naye mwanzo mpaka mwisho ili kusaka huo ushindi. Hilo la kwanza. Lakini option nyingine inaweza ikawa pengine wanamkakati wengine wanaweza wakasema ukimtumia kama campaign manager kuzunguka na mgombea urais utakuwa unakikaba chama, kwamba inawezekana ukamtumia kwa namna nyingine. Namna nyingine ni ipi? Rais Samia akawa anazunguka na watu wengine na campaign manager, Lakini yeye akapewa jukumu la kuzungukia maeneo mengine. Kwa Rais Samia anaweza akawa anaendelea na mikutano kaskazini mwa nchi, Kassim Majaliwa anaendelea na mikutano kusini. Rais Samia anaweza akawa yupo katikati ya nchi, Singida, Dodoma, Morogoro. Majaliwa Kassim akawa nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa, Njombe, ikawa bado pia ni mashambulizi. Kwa hiyo kuna uwanja mpana, lakini vyovyote iwavyo, nachotaka kusema ni kwamba bado CCM wana nafasi nzuri ya kumtumia Kassim Majaliwa Kassim katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu kama kada wa chama hicho na mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho kusaidia kupata ushindi wa kishindo zaidi.
Wewe una maoni gani kuhusiana na haya ambayo ameyasema Charleswilliam? Tuandikie maoni yako hapo kwenye uwanja wetu wa maoni. Wakati huo huo ni muhimu kama hujafanya hivyo, yani huja subscribe, subscribe hapo chini, lakini pia unaweza ukabonyeza alama ya kengele ili upate notification aka taarifa pindi ambapo tunakuwa tume post video zetu kwenye ukurasa huu wa YouTube. Huyu ni Charleswilliam, mimi ni Zungu, nyuma ya kamera yupo Amos Multimedia. Day 2 News. Day 2 News.
We enlighten the dark side.